Mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki mwa Tanzania Hamisi Tale Tale aka Babu Tale, ambaye pia ni meneja wa msanii wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz, ameraise swali kwa katibu mkuu Wizara ya Sanaa na Michezo ambaye ni Gerson Msigwa. So Babu Tale ameuliza swali ambalo of course nimeona limezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na limekuwa kubwa sana na of course lina make sense kwa namna moja ama nyingine. Babu Tale kupitia hii video ameuliza kwamba amezoea kuona timu ambapo zinakuwa zinashinda, kila goli ambalo huwa wanapata basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa anatoa shilingi milioni 10. How about kwa wasanii wa Bongo Flava pale ambapo wanakuwa wameshinda matuzo na vitu kama vile pale. So ukitazama juzi kati tu hapa tumeona Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora wa Afrika Mashariki. And of course ukitazama kwenye video inaonekana hapo pia hata hiyo tuzo ambayo ameichukua. So hili ni swali ambalo Babu Tale amelielekeza moja kwa moja kwa katibu mkuu Wizara ya Sanaa na Michezo Gerson Msigwa. Hapo hapo pia Diamond Platnumz naye kwa upande wake amekazia. Ngoja tusikilize kile ambacho Babu Tale amekielekeza na kukiuliza kwa katibu mkuu Wizara ya Sanaa na Michezo Gerson Msigwa.
Leo tunarudi na tuzo nchini kwetu ya msanii bora wa Afrika Mashariki, tuzo za Trace Awards. Lakini vile vile hii ni zawadi tosha kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa vile anavyoendelea kuupiga mwingi. Huu ni mbuyu, mbuyu umeanza kama mchicha. Mama Samia ameanza kama mchicha. Habari kufikie ndugu yangu, kaka yangu, katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Msigwa. Sasa wenzetu wa mpira wanakula kumi kumi, na sisi tukivuna tuzo kama hizi tunakula ngapi ngapi? Ni wa muziki wanakula ngapi ngapi? Asante. Peleka kule, peleka kule, Diamond. Peleka kule.